Kuingia mji wa mbinguni, umoja wetu wasibakie.
Rayapa,
Raha ya hapa ni ya kitambo, kwetu ni juu mbinguni, huko Yesu watuandalia.
tukaze mwendo.
Tukaze mwendo tupate kuingia mji wa mbinguni, umoja wetu wasibakie.
Rayapa,
Raha ya hapa ni ya kitambo, kwetu ni juu mbinguni, huko Yesu watuandalia.
inue,
Tuyainue macho yetu tutazame huko juu, huko ndiko msaada wapatikana.
tusitazame,
Tusitazame wanadamu, maana sote tu mavumbi, roho zote zitamrudia Muumba.
tuyainue,
Tuyainue macho yetu tutazame huko juu, huko ndiko msaada wapatikana.
tusitazame.
Tusitazame wanadamu, maana sote tu mavumbi, roho zote zitamrudia Muumba. Linda sana moyo wako kuliko uyalindayo, maana ndiko kutokako chemchemi ya uzima. Linda sana moyo wako kuliko uyalindayo, maana ndiko kutokako chemchemi ya uzima mwenzangu. Linda sana moyo wako kuliko uyalindayo, maana ndiko kutokako chemchemi ya uzima. Linda sana moyo wako kuliko uyalindayo, maana ndiko kutokako chemchemi ya uzima mwenzangu. Tukaze mwendo tupate kuingia mji wa mbinguni, umoja wetu wasibakie.
Rayapa,
Raha ya hapa ni ya kitambo, kwetu ni juu mbinguni, huko Yesu watuandalia.
tukaze mwendo.
Tukaze mwendo tupate kuingia mji wa mbinguni, umoja wetu wasibakie.
Rayapa,
Raha ya hapa ni ya kitambo, kwetu ni juu mbinguni, huko Yesu watuandalia.
tuyainue,
Tuyainue macho yetu tutazame huko juu, huko ndiko msaada wapatikana.
tusitazame,
Tusitazame wanadamu, maana sote tu mavumbi, roho zote zitamrudia Muumba.
tuyainue,
Tuyainue macho yetu tutazame huko juu, huko ndiko msaada wapatikana.
tusitazame,
Tusitazame wanadamu, maana sote tu mavumbi, roho zote zitamrudia Muumba.
tuyainue,
Tuyainue macho yetu tutazame huko juu, huko ndiko msaada wapatikana.
tusitazame.
Tusitazame wanadamu, maana sote tu mavumbi, roho zote zitamrudia Muumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Bishwa Youth. Chapu chapu wanajeshi. Sio bote. Ni louange. Tafadhali tusimame kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tutaenda kumsifu Mungu kwa maana anastahili kusifiwa na kuabudiwa.
Jésus ne change pas, Jésus ne change pas, il est le même, alléluia. Jésus ne change pas, Jésus ne change pas, il est le même, alléluia. Jésus ne change pas, Jésus ne change pas, il est le même, alléluia. Jésus ne change pas, Jésus ne change pas, il est le même, alléluia. Jésus ne change pas, Jésus ne change pas, il est le même, alléluia. Jésus ne change pas, Jésus ne change pas, il est le même, alléluia. Jésus ne change pas, Jésus ne change pas, il est le même, alléluia.
Yesu hageuki, Yesu hageuki, ni yule yule, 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 alléluia.
Rabbi ne change pas, Rabbi ne change pas, il est le même, alléluia.
Rabbi ne change pas, Rabbi ne change pas, il est le même, alléluia.
Rabbi, Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi, Rabbi,
manifeste-toi. Rabbi, Rabbi, manifeste-toi.
Rabbi, Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi, Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi, Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi, Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi, Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi, Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi,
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 Rabbi, Rabbi,
manifeste-toi.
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 Rabbi,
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 Rabbi, manifeste-toi. Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi,
manifeste-toi.
Rabbi,
Manifeste-toi.
Rabbi,
Manifeste-toi.
Twende, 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 twende. Cheza kama waliokoka. Twende, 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 twende. Cheza kwa ajili ya Yesu.
Yesu elonga.
Yesu kita, Yesu sala, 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 Yesu kita, Yesu sala.
Yesu azana bongo. Yesu bikamwa. Yesu azana bongo. Yesu elonga. Yesu bikamwa. Yesu azana bongo. Yesu elonga. Yesu elonga. Yesu azana bongo. Yesu elonga. Yesu elonga. Yesu bikamwa. Oh, shuka chini, chini tena, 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 shuka chini. Oye kele kele. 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 Eba pasa e. Bolembi. Eba yembye. Bolembi. Eba mama e. Bolembi. Oye kele kele. Oye kele kele. Oye kele kele. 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 Kele kele. Sifa, sifa. Sifa, sifa. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu.
Amen.
Twe, twe, twe. Munachezea wapi? Oh, ni mimi na wewe tumabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tuna balozi wa Yesu.
Oh, ni mimi na wewe tumabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tuna balozi wa Yesu.
Kweli ni mimi na wewe tumabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tuna balozi wa Yesu.
Oh, ni mimi na wewe tumabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tuna balozi wa Yesu.
Oh, ni mimi na wewe tumabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tuna balozi wa Yesu.
Sisi tumabalozi, tumabalozi, sisi tumabalozi, tumabalozi, sisi tumabalozi, oh tumabalozi, oh tumabalozi, oh tumabalozi, sisi tumabalozi, oh tumabalozi, sisi tumabalozi, tumabalozi.
Wa Yesu. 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 Wa Yesu.
Luwe, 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 Jésus, luwe, luwe, luwe,
Luwe. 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 Luwe.
luwe, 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 Jésus, luwe, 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 lewa, pambola, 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 pambola.
Luwe. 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 Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Yeah.
Piga makofi na vigeregere kwa Yesu. Anastahili kupewa sifa, anastahili kuabudiwa huyu Yesu, maana yeye ni Mungu wetu. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni yeye.
Hallelujah.
Ndio maana tunamsifu na kumwabudu.
Oh yes. Oh yes. Let's stand up to worship him. We're not finished. Semana, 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 roho yangu.
Sema na, sema na, sema na, oh, sema na, sema na, sema na, oh, sema na, sema na, sema na, sema na mie, sema na mie, oh, sema na, sema na, sema na, oh, sema na, oh, sema na, oh, sema na, sema na, sema na, oh, sema na, sema na, sema na, oh, sema na,
Mwambie Yesu aseme na roho yako. Mwambie Yesu aseme na roho yako jioni kama hii.
sema na, iretelebeswaina mantolebela, sema na, sema na, oh, na.
Tunahitaji kusikia kutoka kwa Yesu. Tunahitaji kusikia kutoka kwake. Tunahitaji kusikia kwa sauti yake. Tu mbele zako Mwokozi. Tunahitaji kusikia kutoka kwako.
Father, speak to us, O God.
Sema na mioyo yetu Yesu.
Speak to us, Elohim. We come as we invite your presence in this room, as we're about to listen to your word, oh Jesus.
Tunakusihi Mfalme mkuu. Muda huu ni muda wako Yesu. Shuka utende maishara na maajabu.
Let your presence be here, oh God. For your word is the word of life.
Tunakusihi Mungu mshindi wa Golgotha. Shuka utende maishara na maajabu ndani ya mioyo yetu.
Your word is what brings life. Your word is what brings life.
Yale yaliyokuwa magumu juu yetu, tunahitaji ushuke na kuyabadilisha.
For your word, oh God, is what brings life.
Yale ambayo yanatushinda, tabia ambazo zilizoshindikana kwetu, tunahitaji useme nasi, tunahitaji useme nasi ili tupate kukombolewa, ili tupate kubadilika, ili tufanane na wewe Yesu.
And the word of God declares, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Let your word, oh Jesus, let your word, Elohim, come and transform us.
Tunahitaji kufanana na wewe, tunahitaji kusikia kutoka kwako.
Let your word come and renew us. Come and transform us, oh Jesus.
Mtumishi wako tunamweka mikononi mwako.
Oh, let this word be for everyone.
Tunahitaji Yesu uweke kaa la moto mdomoni mwake apate kusema yaliyo yake.
Let this word be for everyone. The way we came shall not be the same way we shall leave, oh God. The way we enter this place shall not be the same way we shall leave.
Yesu, acha yeye apotee na wewe uonekane ndani yake. Dhihirika, utende maishara na maajabu. Tunakusihi Mfalme mkuu, wewe ni Mungu wa jana na leo na hata milele.
Let your spirit fill us up, oh God. May you speak to our hearts. May you speak to our hearts.
Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa.
Let our hearts be transformed by your word, oh God.
Wewe ni Mungu niko.
For nothing that goes in from inside of us defiles us, but what comes from the heart is what defiles us, oh Jesus.
Tunakuita muda huu ni wako Yesu. Njoo useme na mioyo ya wana wako katika jina la Yesu Kristo.
Ale maswaita parote lebekwai.
Stahili Mungu wetu. Stahili Mfalme mkuu. Amen. Piga makofi na vigeregere kwa Yesu, maana anastahili kuabudiwa huyu Yesu.
Amen. Clap and rejoice for the glory of God. For he deserves to be worshipped.
Anastahili kupewa sifa za mioyo yetu.
He deserves to be praised.
Waimbaji mnaweza mkapata nafasi.
Singers, you may take your seat.
Mungu awabariki sana, maana mnaendelea kutubariki kila itwapo leo.
May God bless you a lot. For you continue to bless us every single time.
Mungu awapake mafuta,
May God anoint you with oil.
aendelee kuweka uamsho ndani ya mioyo yenu. Aendelee kuweka uamsho ndani ya mioyo yenu.
May he continue to
Revival.
revive your hearts.
Bila kuchelewa tutaenda kukaribisha mchungaji Pastor Akili.
Without wasting time, we'll invite the man of God, Pastor Akili.
Mnajua tulishakuwa na zoezi mbaya.
We have this bad habit.
Zoezi ya kuitaita pastor ishakabakia.
A habit from the past, but it continues.
Msha biremarke Mimi ningana itaita pastor. Si nishazoea.
I continue to call him pastor, for I'm used to it.
Kumbe washaka pakala mafuta anakuwa wa viwango vya juu.
Oh, he's already been anointed and he's already been anointed and he's gone up.
Piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Let's clap for the glory of God.
Unakaribishwa mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe. Watoto wa Mungu mpo?
Children of God, are you here?
Ninapotazama nje,
And as I see outside, it is very sunny.
jua linawaka, upepo unavuma kidogo kidogo.
There's a bit of wind.
Unajua kwa nini?
You know why?
Vinamtukuza Mungu.
Because it worships, it praises God.
Hallelujah.
Amen.
Lakini wewe ni mzuri sana kuliko vyote vile.
But you are more than all of that.
Maana wewe navyo nyote mlifanywa na Mungu.
Because you and them, you are all created by God.
Lakini Mungu akakupendelea sana, akakuumba kwa mfano wake,
But the Lord loves you so much, so He created you in His own way, so that you may rule over everything.
akakupa mamlaka ya kuvitawala vyote. Kwa hiyo tunayo sababu ya kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa muda wakati wote.
So we have every reason to worship and praise the Lord.
Il est vivant. Il est ressuscité. Qui? Hallelujah.
Amen.
Kwa kweli bila kuchelewa,
Without wasting time,
licha ya kwamba nina furaha kubwa sana moyoni mwangu,
I am very happy in my heart,
maana tuna mgeni mkubwa sana miongoni mwetu.
for we have a very big guest amongst us.
Ni kwa vile tu labda hatumjui zaidi,
Maybe some of us may know him well,
lakini kwa ngazi ya Tanzania
but from Tanzania, he's very big.
ni mtu mkubwa sana, na si mara yake ya kwanza kuwa nasi.
It's not his first time being here.
Leo itakuwa mara yake ya pili.
Today is the second time.
Anatupenda sana ndugu hiyo.
He loves us a lot.
Haleluya.
Amen.
Anapokuwa yuko kule
When he's back home,
ananiitaga, mchungaji, habari za huko?
he always calls me and asks, Man of God, how is everything going on there?
Alikuwa amenialika mwezi wa 6 niende Tanzania.
He asked me to go to Tanzania in June.
Akaniambia njoni nyote watumishi mje, kuna mkutano mkubwa sana.
All the men of God, come, come. There is a conference.
Hallelujah. Msihofu, nafasi ya kulala, kila kitu kipo, mmeandaliwa.
Do not worry, the place for you to sleep and everything is prepared.
Nikamwambia baba askofu, ni kama hatuko tayari.
And I said, oh, it's very bad for we are not prepared.
Asante sana mtumishi kwa aliko.
Thank you, man of God, for the invitation.
Na samahani sana kwa kutokujibia,
And I'm sorry for not replying.
lakini tutajitahidi wakati mwingine.
But we will try our best next time.
Vipi mchungaji Gaston, hajambo?
Asking about Apostle Gaston, how is he doing?
Hallelujah. Kwa hiyo ninakuwa na furaha sana.
So I am very happy.
Niombe furaha yangu
I pray that my happiness
tuweze kuichangia sote.
we may all share.
Ninaamini leo hautatoka bure hapa.
And I believe that you will not go in vain today.
Una kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako.
There is something that the Lord has prepared for you.
Na ili nisichukue muda sana,
Without wasting a lot of time,
ni msimamishe mtumishi wa Mungu Bishop Robert.
I may invite the man of God, Bishop Robert.
aweze kukaribia.
He may come.
Ili kulisha kanisa la Mungu. Anapokaribia,
And as he comes,
tunashangilia Yesu kwa makofi na vigelegele sana.
let's clap the glory of God. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijasikia. Haleluya.
I've not heard hallelujah.
Nimshukuru pastor ni bishop sasa. Nimesikia mtu amepanda panda cheo, ulikuwa nani huyo? Alikuwa amepanda panda cheo nani huyo?
It's him. It's him. He has been promoted not long ago.
Asante sana Pastor Akili.
I thank you, Pastor Akili,
kwa kutukaribisha madhabahuni.
to welcome here in this altar.
Lakini nimshukuru sana mchungaji kiongozi Bwana Gasto, ni Gasto?
I also would like to thank Mr.
Mungu akubariki sana.
Apostle Augusto, and God bless you so much.
Asante sana. Kwa kweli nilikuwa nawasiliana na Akili na kufikishia salamu bila matatizo. Nafikiri alikuwa anatufikishia.
For sure, I've been communicating with Akili and I've been sending my greetings.
Asante. Washukuru watumishi wa Mungu walioko hapa.
We thank you, the people of God who are here.
Wengine tunajuana, wengine hatujuani.
Some of people we know each other, some of them we don't.
Si mara yangu ya kwanza kufika hapa.
It's not my first time to be here.
Kama alivyosema pastor, ni mara yangu ya pili.
As Pastor Akili said, this is my second time.
Wako watu tunaojuana,
There's some people whom we know each other, and there's some people whom we don't know each other.
lakini wako watu hatujuani. Kawaida ya kanisa,
Normally by church, the church is open, just like a safina.
kanisa linakuwa wazi kama vile safina. Kila mtu aliweza kuingia,
Everybody was able to enter, but had also permission to get out.
lakini alikuwa na ruksa ya kutoka. Mradi tu ufanye timing ya wakati wa Yesu kurudi.
Despite you, although
Okay. Ukikosea pale basi ni moja kwa moja.
you do the timing when Jesus coming is coming, if you do wrong there, then things are not good.
Kanisa la Mungu ni safina.
God's church is Safina.
Wakati wa Nuhu, Nuhu alipohubiri, si kwamba hakuwa na watu waliomsikia.
Time of Noah, when Noah preached, not because he didn't have any people who did not hear him.
Watu waliamini wakaja tu.
People believed and they came.
Waliingia.
They came in.
Tatizo ni uvumilivu.
The problem was is perseverance.
Walifikiri Yesu anakuja kesho.
They thought Jesus is coming tomorrow.
Walifikiri Yesu anakuja baada ya miaka miwili.
They thought Jesus was coming after 2 years.
Walifikiri Yesu anakuja baada ya miaka 5.
They thought after 5 years.
Walipoona Yesu haji,
When they thought Jesus is not coming, they gave up.
wakakata tamaa. Kwa hiyo akatoka mmoja baada ya
Then he went one after the other.
mmoja. Amina.
Amen.
Mwisho kakuta safina iko empty.
And the safina was empty At the ark.
Kweli sio kweli? Amina.
Amen.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Sisikii. Kweli sio kweli?
Is that true or not? I can't hear you.
Wangapi wanasikia Kiswahili vizuri hapa?
Who can hear Swahili here properly?
Sasa kama wote mbona mjibu?
As now I'm asking you, then why can't you answer?
Ninaamini kuna wengine hawasikii.
I believe that some people cannot hear.
Walio kuwepo kwenye safina ni wangapi?
Those who have been in the ark, how many were they?
Unanyosha mkono.
Raise your hands.
Pastor Eme?
Pastor Eme?
Wanane.
8.
Wangapi walibaki?
8.
Wanane.
And the others, they went out.
Wengine walitoka nje. Amina.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatufundisha sisi wachungaji, tunapofungua makanisa, kanisa linakuwa wazi.
So God is teaching us, we pastors, when we open churches, the church must be open.
Kuna mtu anaweza kuingia,
There's somebody can be able to come in.
mtu hazuii kutoka.
Somebody cannot be prevented to go out.
Unaweza kwenda ukalewa, maana maisha ni ya kwako.
You can go and get drunk. The life is yours.
Za kwako na mtoko.
Firewood is yours and the fire is yours.
Amina.
Amen.
Firewood is yours, the fire is yours too.
Kuni ni zako na moto ni wako pia.
Amina.
Amen.
Kwa misingi hiyo,
For that structure,
Mungu ametupa neema tena
God has given us a grace again to be here.
tuweko hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa letu la kimataifa,
Our church is international.
tunahubiri kwa mtandao.
We preach by online.
Ukitaka kutupata unaandika Robert TV Tanzania.
If you want to get us, you write Robert TV Tanzania.
Tutapata stream live, utapata recorded, utapata chakula cha kiroho.
Then you see stream live. You get recorded. You also get the food of spirit.
Ndani yako muulize Bishop amesemaje?
Touch your friends there, say what Bishop said.
Akujibu. Unaona hana majibu kwa sababu hakuwa hapa.
You see, he didn't have answers because they were not here.
Hakuwa ndani ya safina.
They were not in the ark.
Alikuwa ametoka nje.
They went out.
Unajua unaweza ukawa hapa lakini akili zimetoka nje.
Because you can be here, but your brain is outside.
Unawaza madeni yako.
You are thinking of your debts.
Amina.
Amen.
Unawaza kazi kesho.
You are thinking the job starting tomorrow.
Amina.
Amen.
Lakini kimwili uko hapa,
But physically you're not here.
kiroho uko nje ya safina.
Spiritually you are out of the ark.
Tell your neighbor again, are you inside or outside?
Mwambie rafiki yako, jirani yako tena, uko ndani ama nje?
Anasemaje?
What do they say?
Anasemaje?
What do they say?
Nani yuko ndani hapa leo?
Who is in here today?
Wave your hand. Nani yuko ndani hapa leo?
Aya, nyosha mkono wako, nani yuko? Who is in here?
Piga makofi na vigelegele.
Clap your hands to the Lord.
Na wakati mwingine nitazungumza maneno
Sometimes we can say words Not because of you.
Si kwa ajili yako. Nitazungumza kwa ajili ya mtu mwingine.
I'm talking about somebody else.
Kwa sababu wako watu wanafuatilia
Because there's some people who are following.
Worldwide.
International.
Amina.
Amen.
Kwa msingi hiyo yako maneno yanakuwa ni ya kwako.
For that structure, there's some words can be yours.
Maneno mengine ni ya mtu, ni ya mtu mwingine.
Some of them can be for somebody else.
So don't be bothered.
So don't be worried about it. Amen.
Amina.
Amen.
Kama hivyo unayenisikia kwa TV yako,
Just as you person who can hear me on the television right now,
baada ya hapa Bolton, tunakwenda London next weekend.
after here in Bolton, we're going to London next weekend.
Na tutakuwa Wambola
Amen. We'll be Pastor Mambola
kwa siku mbili pale, lakini pia tutakuwa Lincoln.
for 2 days there. We will also be in Lincoln.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya hapo tunarudi Afrika, lakini tunakuja kwenu nyinyi watu wa Amerika.
And after that, we go back to Africa. But we are coming to you people of America.
Ina maana hiki kipindi kinavyoendelea,
Meaning this period as it continues, Robert is on the flight now, is coming to you.
Robert yuko juu ya ndege anakuja kwenu. Tutakuwa Ohio, tutakuwa Indianapolis, tutakuwa Cleveland, tutakuwa New York, Buffalo na Albany.
We'll be Ohio. We'll be in Indianapolis. We'll be in Cleveland. We'll be in New York, Buffalo, and Albany.
Baadaye tutakuwa Canada.
And after that, we're going to head to Canada.
Kwa hiyo hii miezi yote ni ya kwenu.
All these months are yours.
Hii miezi yote ni ya kwenu.
All these months are yours.
Bishop is coming.
Bishop is coming.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amina. Baada ya kuyazungumza mambo ya msingi,
After speaking those important words,
tuende moja kwa moja kwenye neno.
let's go straight away to the word.
Bila shaka mmekwisha omba hapa.
I believe you have already prayed here.
Hapa tunajifunza somo moja tu.
Here we are just to learn one word.
Umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
You are healed, don't sin again.
Amina.
Amen.
Tunaangalia neno la msingi
We are looking at the important words
katika kitabu cha
in the book of John,
Yohana sura ya 5,
the book of John 5,
Yohana 5
John 5,
mstari ule, Yohana sura ya 5.
John 5.
Tusomee Pastor Eme kama una Biblia au Pastor Akili.
Can Pastor Akili and either Pastor Akili or Eme read for us?
Tunasoma Yohana 5. Yohana, sauti kama inaingiliana, hebu jaribu kurekebisha kidogo.
John.
Sauti kama inaingiliana, ina mwangwi. Ina mwangwi. Ina mwangwi.
There is a voice somewhere needs to be sorted out.
Ndio nafikiri najaribu kuongea ili wao warekebishe. Kabla Pastor Eme hajaanza kusoma, turekebishe hili swala kama inawezekana. Tunasoma mstari wa 3, wa pili mpaka mstari wa 9.
Verse 3 and
Alafu tutasoma mstari wa 14.
verse 3 up to 9, then 14.
Tunaweza kumpa mic yule aingie kwenye answer. Yohana sura ya 5 mstari wa pili mpaka wa 9 alafu wa 14.
John 5.
Biblia nasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, Wataka kuwa mzima? Yesu yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati nitakapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Amena.
Amen. Makofi kwa msomaji.
Hallelujah. I will read that in the book of, in the same John again, starting with verse 2 in English, says that, now, there is Jerusalem near the sheep gate, a pool, which is in Arabic is called Bethesda, and which is surrounded by 5 covered colonnades.
John
Here are a great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, the paralyzed, and they waited for the moving of the waters. Number 4, from time to time, an angel of the Lord would come down and stir up the waters. The first one into the pool after each such disturbance would be cured of whatever disease he had. Number 5, one who has had been invalid of the 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, do you want to get well? That was a question. Sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I am lying in the gate, someone else goes down ahead of me. Then Jesus said to him, get up, pick up your mat and walk. Number 9, at once the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was a Sabbath.
15.
15.
14.
14 says, later Jesus found him at the temple and said to him, see, you are well again. Stop sinning, or something worse may happen to you. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutachukua dakika zilizobaki kuangalia maneno haya.
We're just going to use a few minutes remaining to look at this word.
Haya ni maneno ya Mungu, yana uzima.
These are God's words. They have got healing in there.
Tofauti ya neno la Mungu na la mwanadamu.
It's different from the word of God and the word of man.
La mwanadamu halina uzima.
Man's words have got no life in it.
Neno la Mungu lina uzima.
God's words has got life.
Ukilifuata vizuri, uzima wako uko hapa.
If you follow it, your life will be here.
Ukilifuata vizuri, uhai wako wa baadaye uko hapa.
If you follow it well, your life later will be here.
Ukilifuata vizuri, ndoto chafu zitaondoka kwako.
If you follow it well, all your funny dream will go.
Ukilifuata vizuri, mateso ya mgongo yatakuachia.
If you follow it well, all the pain of your back will disappear.
Ukilifuata vizuri, nguvu zako za kiume zitarudi.
If you follow it well, all fertility will come back.
Ukilifuata vizuri, kila ulicho nacho kitaondoka kwako,
If you follow it well, all the problems you have will disappear from you.
bila maji wala mafuta.
Without water, neither oil.
Are we together?
Are we together? Tuko pamoja.
Okay. Hebu nikuulize swali kama tuko pamoja.
Let me ask you a question if you are together.
Ukimuuliza mshirika kanisani ya kwamba tuko pamoja, anasemaje?
Today I've asked a member of the church. He says, when we are together, what did they say?
Are we together?
Are we together?
Unaitikaje? Aha, sasa ili nijue kama tuko pamoja,
Now. So if I want to know that we are together,
na kuuliza maswali mawili matatu
I will ask you one question or three from the words we read.
kwenye maandiko tuliyoyasoma. Swali la kwanza, usisome Biblia tena, tumekwisha isoma.
First questions. We don't read the Bible first.
Amina.
We have already read it.
Swali la kwanza tunauliza, kulikuwa na aina ngapi ya wagonjwa pale?
Amen? First question. We asked how many type of sick people were they?
Biblia ili break down kila kitu, ilitengeneza kwamba number 1, number 2.
The Bible prepared everything. How many were they?
Haikumaanisha kweli? Dada pale.
That lady? Uh-huh.
Mpe mic huyo kwanza msikie vizuri. Na wenye kupooza. Amejitahidi, makofi kwa ajili yake.
He's tried. Clap hands for her.
Hebu rudi sasa kwenye Biblia.
Now go back to the Bible.
Wewe ulikuwa unasema kwamba haikutaja.
You who says they have not been mentioned.
Angalia anasemaje?
Look what he say.
Anasema Yohana 5.
He says John 5.
Inawataja wote waliokuwepo hapa ni wa aina gani wagonjwa waliokuwepo hapa.
It lists all the people who with the type of the sicknesses.
Aya. Umewapata bado?
Have you got them?
Usome mwenyewe uniambie umewapata bado?
Read it yourself and tell me you got it.
Ukiwapata unanyosha mkono nikupe mic.
If you got it, tell me, I give you a mic.
Haya, mpe mic yule nyuma kabisa kule. Kule. Tumsikie yule anasemaje. Unasimama.
Yeah, Biblia ilisema kwamba katika mstari wake wa 3 eti ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na wao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Mmemsikia dada alikuwa sawa huyo?
Can you see that lady was correct?
Huyu ndio alikuwa kwenye safina.
This is the one who was in the ark.
Mshike jirani yako mzee, wewe ulikuwa wapi mwenzetu?
Hold your neighbor and say, where have you been?
Alitoka kidogo.
He went out a little bit.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tunaona kisima cha Bethesda.
Now we see the pool of Bethesda.
Kuna jamii kubwa ya wagonjwa wako pale.
There is a lot of people who are sick there.
Hawana msaada.
They've got no help.
Wamehangaika barabarani huko.
They've wandered around the roads.
Hakuna msaada wote.
There's no any help.
Sasa wakaambiwa yuko Mungu anafanya kazi mahali pale.
Now they were told there is God who works in that place.
Tusogee pale.
Draw near that place.
Kila mtu aliyesikia alibeba mgonjwa wake akaleta pale.
Everybody who had took their patients and brought there.
Lakini aliyekuwa anapona ni mgonjwa
But the only person who got healed is one.
mmoja tu.
Only one person.
Kwa hiyo ukiwahi wakati maji yanatibuliwa,
So when you come here ill, when the water has been boiled, you get in,
ukaingia, unapona.
you get healed.
Haijalishi una ugonjwa gani.
Doesn't matter which kind of disease.
Iwe ni ukimwi, kansa, una magonjwa aina yote, ukiwahi kuingia tu unatoka unarukaruka, unarudi nyumbani kwako.
Doesn't matter, HIV, cancer, so many of diseases. If you come out quickly, you jump out quickly in.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo sasa jamii kubwa ya watu
Now, many bigger society out there,
walileta wagonjwa wao pale, hawana idadi.
they brought people there they didn't have.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo katika mazingira kama yale, wale watu walihitaji kula.
In that kind of environment, those people needed food.
Kulikuwa na uchumi pale.
They had economy there.
Amina.
Amen.
Kulikuwa na watu wanafanya biashara pale.
There were some business people there.
Kulikuwa na watu ambao wanashughulika kuwalisha, kutengeneza mazingira yao, kutengeneza pesa kutoka kwa wagonjwa.
There were some people working around to feed them and prepare the environment for them.
Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli?
Is that true or not?
Ni kweli sio kweli?
Is it true or not?
Aha. Sasa
Now
hapa tunaona maji yanapotibuliwa
we see when the water being,
wanaingia wanapona.
they get in and they get healed.
Leo hii wako manabii wa uongo wanaotumia maji na mafuta, wanatumia andiko hili hili kwamba unaona hata maji yalitumika.
Today, there is a fake preachers who use water and oil. They use the same word, but they can see water also being used.
Wakikuchallenge kwa mtu kama wewe, wakati mwingine hujui Biblia, wakati mwingine huna maandiko ya ziada, unaona kweli imeandikwa.
But they challenge it for someone like you. Sometimes you don't know the Bible. You don't have extra words. You think it's true that it's written.
Kwa ni rahisi na ukakuta umekula, umekunywa hayo maji.
So it will be possible for you to find yourself if you drank that water.
Amina.
Amen?
Sasa lakini lazima upate maarifa leo.
But you must have a wisdom today.
Watu waliingia kwenye maji,
People went in the water.
walitozwa hela.
They were made to pay finances.
Sasa utaka kumchallenge mtu wa maji, muulize hilo swali tu.
Now, if you want to challenge that person, just ask question.
Kama amekushinda kwenye masuala ya maandiko ya maji,
If they have overtaken you for the writing of the water, the doctrine of salt, doctrine of oil, you ask.
maandiko ya chumvi, maandiko ya mafuta, wewe mhoji. Swali lako dogo tu.
Simple question.
Okay, walipata mafuta. Je, waliuziwa?
Okay, they got some oil and salt. Were they being sold?
Walipata maji, je, waliuziwa?
They got water. Were they sold?
Wewe unachokifanya ni tofauti na Biblia.
You who you're doing is different with the scripture.
Biblia inasema walipewa bure.
The Bible says they were given freely.
Mmepewa bure, toeni bure.
You are given free, give it free.
Umemshinda yule mnabii, umemshinda yule anayekuhubiri hayo maneno,
Then you would have overtaken those fake preachers who preaches those words.
upo strong.
You are stronger.
Amina.
Amen.
Na jambo la msingi
The fundamental thing, that's the first one.
hilo la kwanza, tunakwenda la pili.
We are going to the second one.
Yesu alipokuja, Agano la Kale watu walipewa chumvi, watu walipewa mafuta, watu waliingia kwenye maji kama hivyo unavyoona, na makorokoro mengi ya namna hiyo,
When Jesus came, the Old Testament, people are given salt, people are given oil, people entered in the water, as you can see, and all sorts of things in there.
lakini walipewa bure.
But they were given all freely.
Manabii wa leo wanatoa bure.
Today's prophets give it free.
Mshike jirani yako muulize, wewe maji ulikunywa kwa shilingi ngapi?
Ask your neighbor, your water, how much was it?
Biblia, hakuna mtu asiye kutumia maji, wachache sana. Wengi wanaagiza kwa asili kwa DHL Africa, wanaletewa.
A lot of people orders water secretly from Africa by DHL.
Na wakigundua hayana maana, wananyamaza kimya kabisa.
And when they know there's no importance to it, they keep really quiet.
Wakati wana apply mafuta, wanafunga na milango kabisa.
When they apply those oil, they close the door completely.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Wanafunga milango kabisa.
They close the door completely.
Wanapaka, wanapaka, wanakula chumvi, wanakanyaga mule, wanakanyaga mule ndani ya vyumba vyao.
They smear themselves. They rub themselves, everything. They step on it.
Lakini mafuta hayo maji unayopewa hayana chochote.
But all those salt and waters, they've got nothing.
Wewe unayonitazama ni shahidi.
You who you are looking at me, you are witness.
Umeyapaka mafuta haya, umekunywa maji haya, lakini you still healing.
You have smeared yourself these oils. You have drunk this water. But you're still not sick.
Amina.
Yes.
You still heal.
Bado ni mgonjwa.
Bado ni mgonjwa. Bado unaumwa mpaka leo.
You are still sick until today.
Bado mgongo wako umepindana vile vile.
Your back is still bending until today.
Bado vitu vinatembea mgongoni.
Something is still scrolling on your body all the time.
Bado macho yako hayaoni.
You still have, all your eyes can't see.
Huna nguvu za kiume mpaka leo.
You're not fertile until today.
Wanaume wanakunywa haya maji na kupaka mafuta hasa kwenye eneo la nguvu za kiume.
Men, they drink this water and rub the oil, especially in man fertility.
Na hao ndio wanafunga milango kabisa.
And they are really locking them doors, so nobody can see it.
Mtu asione. Yaani kama uchawi tu.
It's just like a witch.
Mchawi naye anajificha chumbani.
Witch goes and hide themselves in the bedrooms, so nobody can see them.
Mtu yote asimuone. Na haya leo kuna watu wanajifanya Wakristo hapo ndani ya makanisa wa Pentecoste,
Today they pretend, some people are in the churches pretending themselves they're Pentecostal.
lakini ni washabiki wazuri wa watu wanaouza maji
But they're very, very good for those people who are selling water.
na wanawatazama,
And they are looking.
wanajengewa imani, wanalipa hela.
They are given faith. They pay for that.
Wewe ni shahidi.
You are the witness.
Mimi sijui kama kuna mtu hajapaka mafuta hapa ninachelea.
I'm not sure if there's nobody here who has not rubbed the oil here.
Kama mngelikuwepo ungesema mimi sijapaka, lakini naona sikusikii.
If you're covered, I would say, no, no, I have not applied it.
Nikiona sikusikii najua ulishapaka zamani.
So if I see you're quiet, I know you've already used it those days.
Anyway, tupige hatua.
Let's go ahead.
Tupige hatua.
Let's go ahead, another step forward.
Tunaona mahali hapa Agano Jipya, tofauti Agano Jipya na la Kale.
We see this place. Old Testament, that is different between New Testament and Old Testament.
Agano Jipya anakuja Yesu, anaona wajamaa wamelala pale wengi.
The New Testament, here comes Jesus. He sees these people are sleeping there. Lots of them.
Amina.
Amen.
Kisima kinataka mtu mmoja
The pool need one person to be healed.
apone. Yesu anaponya mtu mmoja bila kutumia maji wala mafuta.
Jesus healed one person without using water, neither oil.
Manake nini?
What's the meaning of that?
Unatakiwa kujifunza kwamba Agano la Kale linaishia pale kwenye mambo ya uponyaji.
You are supposed to learn that Old Testament just stop there where there's healing.
Linaanza upya, kwa jina langu mtatoa pepo.
You start again by my name, you rebuke the demon.
Ndio maana Yesu hakuhitaji maji
That's why Jesus did not want water.
akumsaidia mgonjwa kuingia kwenye maji.
He did not help a patient to go in the water.
Alimuuliza, unataka kuwa mzima?
He just asked them, do you want to be healed?
Jitwike godoro lako uende.
Remove those mattresses.
Wale waliokuwepo pale walishangaa, mbona hakuingia kwenye maji?
Those who were there, they were wondering, why didn't go in the water?
Huyu ni nani?
Who is this?
Mbona amemponya kwa maneno tu?
Why can't he? How come he just healed by words?
Wengine wakaja wakauliza, alifanyaje?
They were asking each other, what did he do?
Tulimsikia anasema jitwike godoro uende.
We've heard him talking, take your mattress and mat it, move on.
Na ule mgonjwa akaenda.
And that patient stood up and went.
Hii mamlaka sijawahi kuiona.
Oh, this power, I've never seen it before.
Maji na mafuta, Agano la Kale likaishia pale.
Water and oil, the New Testament ended there.
Agano Jipya, kwa jina langu mtatoa pepo.
New Testament. In my name you rebuke the demons.
Kwa hiyo leo hatupaswi kwenda kuwasikiliza hawa jamaa.
So we are not supposed to go to listen to these people.
Hasa ukiwa Mpentekoste, achilia watu wa dini.
Especially when you're Pentecostal. Let these people of religions.
Wewe unayesema una roho wa Mungu,
You who speak with the Holy Spirit.
wewe unayesema umeokoka, umekuwa kipofu kiasi hicho,
You who says you're born again. Are you blind that much?
na wewe unalipa hela.
And you are paying the money?
Hii ni ajabu.
I'm surprised.
Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Amina.
Amen.
Jambo la pili tumejifunza, Agano Jipya ni kwa jina la Yesu.
Second things we've learned, the New Testament, by the name of Jesus Christ.
Hakuna maji wala mafuta.
No water, no oil.
Aha, mshike jirani yako muulize, do you understand?
Ask your neighbor, unaelewa?
Mmeelewa vizuri?
Did you understood me properly?
Tupige hatua, tutaelewana tu.
We go to another step, we'll understand each other.
Amina.
Amen.
Jambo la tatu,
Second, third,
tunaona jamii kubwa ya wagonjwa hawana idadi.
we see a lot of society, there's no counting into that.
Hawana idadi.
You cannot count them.
Na Yesu anakuja katikati yao,
And Jesus is coming among them.
anawaona pale. Kwa nini? Jambo la kujiuliza, kwa nini asiwaponye wote?
One question to ask you, why can't he heal all of them?
Si Mungu mwenye huruma?
He's a God of humble God.
Na watu wanaumwa, watu hawezi kutembea, watu wamerogwa, watu wana shida.
And people are sick. People can't walk. People have been witched. People have got problems.
Kwa nini asiponye wote?
Why can't he sort all this?
Tunatakiwa kujiuliza hili swali.
We're supposed to ask all these questions.
Kwa nini wote wasinyanyuke wakaondoka?
Why can't they all stand up and go?
Unatakiwa kujifunza mission ya Yesu.
You need to learn
Kilichomleta Yesu duniani sio kuponya wagonjwa, ni kuokoa roho iliyopotea.
Jesus. What brought Jesus in the world is not because of healing people. It's to redeem the lost soul.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kuna Wakristo waliokwisha okoka
So there's the Christians who are already born again.
hawana maarifa, wanafikiri Yesu amekuja kuwaponya.
They've got no wisdom. They think Jesus has come to heal them.
Wanadai,
They command.
wananungunika.
They mourn.
Mimi nimetoa zaka, mbona sijapona?
I've given my offerings and I've not healed.
Mimi ni Mkristo, mbona sijapona?
I'm Christian, but I'm not healed.
Kanisani kwetu kule hatuna hata maombi ya kupona.
In our church there, there's no prayers that make you heal.
Lazima tuende kwa waganga, maji tunywe.
We must go to the witch doctors so we can have water to drink.
Mimi mbona nimefanya kila, lakini Mungu nimemwomba hajanijibu.
I've done everything, but I've prayed, God has not answered me.
Kama hajanijibu basi mimi nitaenda kokote.
If he hasn't answered me, I'll go anywhere I want.
Mimi natoa zaka, ninaimba, mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, mbona ninaumwa, mbona sijapata mtoto, ninafanya kazi ya Mungu lakini mke wangu ni tasa.
I'm giving offering, I'm singing. I am a pastor. I'm a bishop. I'm sick. Why I haven't got the child? I'm working this work of God. But my wife is barren.
Mungu nimechoka mimi, watu wananicheka, watu hawanielewi, mimi mwenyewe ninaumwa, nitahubirije habari ya kupona kwa watu?
Jesus, I'm so tired. People are laughing at me. People cannot understand me. Myself, I'm not well. How can I preach about sick for other people?
Wanakata tamaa kwa sababu ya kutoka kulijua neno la Mungu.
They give up because of lacking of understanding the word of God.
Wananung'unika, wanaacha kuomba kabisa.
They mourn. They forget about prayer.
Nasema niombe nini?
Say, what can I pray about?
Acha nibaki na mateso yangu.
Let me remain with my problems because I've got no wisdom.
Kwa kukosa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
The Bible says, my people are perished because of lack of knowledge.
Amina, amina.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen, amen.
Aha, nauliza swali.
I'm asking question.
Nauliza swali.
I'm asking question.
Ndio. Wewe unayelala sasa swali linakuja kwako.
You who are sleeping now, the question is coming to you.
Sasa nikiwa hapa tu ninaona wote wanaosinzia na waona.
Because I can see while I'm here, all of those who are like sleeping.
Aya. Nani amini kilichomleta Yesu duniani nini?
What brought Jesus in the world?
Unanyosha mkono.
Raise your hand.
Unanyosha mkono. Si msema mnaelewa Kiswahili wote?
You said you understand Swahili.
Eh? Aya, hebu niambie, nyosheni mkono kama ulikuwa unaelewa kilichokuwa kinazungumzwa hapa.
Raise your hands if you understand.
Ndio. Mpe mic. Nani mwenye mic? Hebu mpe dada mmoja upande huu. Dada huyo alinyosha mkono kwa nguvu.
That lady who raised the hands over there.
Kuokoa watu.
Kuokoa watu.
To save people.
Asante, makofi kwa ajili yake.
Big hands for her.
Unapaswa kila mtu aliyeokoka
We are supposed everybody who is born again to have wisdom, to learn about the Word of God.
kuwa na maarifa, kujifunza Biblia kama vile unavyojifunza masomo ya mzungu mahali hapa.
Just the way you learn the English words here.
Sisi kutoka Afrika tunaposoma masomo ya mzungu hapa, tunahimiza watoto wetu Tunahimiza watoto wetu wakasome.
We from Africa, when we read this English learning, We encourage our children to go and study.
Tunafurahia kuona hata rafidhi yao imekuwa kama wazungu.
We are so happy to see them just the equals them.
Na kila mtu anajifeel proud.
And everybody feel happy and anasikia furaha.
Watoto wangu wamesoma hapa.
My children have learned here.
Watoto wangu yuko university.
My children are in university.
Mtoto wangu yuko college.
My child is in college.
Utaiona hii kota hata ukienda Amerika hivyo ni hivyo, ni kweli sio kweli?
You will see exactly the same from here to America. Is that true or not?
Tunajifeel proud kwa sababu ya kujua lugha ama lafidhi actions kama ya hawa wazungu.
They feel happy when they see they've learned all these things like white people.
Amina, amina.
Amen.
Lakini hatukai chini kujifunza Biblia.
But we don't sit down to learn about the Word of God.
Hatuwahimizi watu kujifunza Biblia.
We don't encourage people to read this Bible.
Na sisi wenyewe hatuna mtu anayejihimiza.
And ourselves, nobody encourage ourselves.
Kanisani tunafurahia sana kucheza.
In the church, we love dancing.
Unacheza mpaka unasikia mwili wote umepata joto.
We learn, we dance until we see our body is really hot.
Ni kweli?
Is that true?
Ukimaliza ukakaa chini unasinzia.
Once you finish, you sit down, you fall asleep.
Neno lote linapita ulijui tena.
All word goes and you cannot remember anymore.
Kwa hiyo mtumishi anasema huruma, ni kweli huruma.
The man of God says,
Amina. Sasa unajikuta huko ndani ya kanisa unaelewa vitu vidogo sana.
you find yourself in church, you just pick a little bit.
Yaani hata mchawi akikuroga hujui namna kupambana naye.
So even if the witch witches you, you cannot know how to come out of it.
Ukitoka nje ukakuta mtu amemwaga damu hapo, hujui ufanyeje.
If you come out, you fall, people have poured blood down there, so what?
Una scream, unapiga makelele.
You just scream and make noise.
Amina.
Amen.
Hujui la kufanya.
You don't know what to do.
Ukiomba kidogo kwa jina Yesu,
You just a little bit, in the name of Jesus.
ukaona paka na kuangalia tu.
You see a cat looking at you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Huyo
Yes, you've gone.
umeondoka zamani sana. Unasema kwangu nimevamiwa,
You say, I've been attacked.
tunamhitaji mchungaji.
We need the pastor.
Umekaa miaka mingi kwenye imani,
You've stayed so many years in religion.
10 ya wokovu,
10 of salvation.
20 ya wokovu,
20 of salvation.
lakini hujui maandiko ya kukulinda, maandiko ya kushambulia, maandiko ya kushambulia,
But you don't know the gospel to safeguard you, the word to attack you,
maandiko ya kuvunja.
the gospel that can scatter the enemy, basically.
Amina. Unajua Biblia ina silaha zote
The Bible has all armors.
unazoona mwanajeshi anazo vitani.
The ones you can see, they have got in the war.
Biblia ina silaha zote.
The Bible has all the armors.
Amina.
Amen.
Kila mtoto wa Mungu anabidi azijue.
Every child of God must know these armors.
Ujue mashambulizi yako kila kona.
Every war is every corner.
Wachawi, the witches, wako ndani ya kanisa.
The witches, they are in the church.
Wanaingia kila siku.
They come in every day.
Huwezi kuwajua.
You cannot know them.
Wanajificha.
They are hiding themselves.
Wanafagia kanisa.
They are sweeping in the church.
Wanaimba sana.
They really sing.
Wanacheza dansi hapo.
They dance here.
Lakini usiku ni hatari.
But in the night, it's dangerous.
Mchana unapo unaweza kumuona huyu mama, huyu bibi, huyu baba, huyu ni mtu mzuri sana.
Afternoon, you will see this woman, this grandpa, very good.
Usiku anabadilika huyo.
In the night, they change these people.
Anapiga mkaa wake hapa majivu.
He put it on a little ash.
Anavaa nguo yake hapa rubega.
He put his own robe on a shoulder.
Anapaa.
He fly off.
Anaanza kutoroga kwanza ndani ya kanisa.
He starts leaving, first of all, out of the church.
Anatufunga kwanza.
He ties you first.
Wachawi ni wanaume,
Witches are men, and witches are women too.
wachawi ni wanawake. Wachawi ni watoto.
The witches are also children.
Wanaingia ndani ya makanisa ya kirokole.
They come in the Pentecostal churches.
Na humu wamo.
And here, they're here.
Hebu niangalieni mimi nakamata wachawi nianze kuwakamata hapo.
Look at me here, and catches the witches.
Na humu wamo.
And here, they're here.
Amina.
Amen.
Wachawi hawataki kusikia neno kabisa.
Witches don't want to hear the word of God at all.
Lakini wanapenda kuimba sana.
But they love singing very much.
Lakini sio neno la Mungu.
But not the word of God.
Sio maombi.
Not prayers.
Kwenye mambo mawili haya utawashika wachawi.
For these two things, I'll catch the witches.
Amina.
Amen.
Na kanisa ambalo limesharogwa
And the church that has been witched already, you will know then.
utalijua hapo. Nilikuwa na kanisa moja, mchungaji alirogwa na muumini wake.
There one church, a pastor was being witched by his own member in the church.
Alikuwa fire kweli.
It was very fire.
Akapoa, akapoa.
It cooled down. He cooled him down.
Mwisho akasema hili sio kanisa la maombi.
In the end, they said, oh, this is not a church for prayer.
Kila mtu aje hapa afanye mambo yake aondoke.
Everybody should come in, do their own things and go.
Ukishasikia mchungaji kama huyo ujue huyo amesharogwa.
When you see the pastor like that, just know that that has been already witched.
Amina.
Amen.
Njia rahisi kujua ni hiyo, amesharogwa zamani.
Good way to know is that person has been witched long time ago.
Aongozi kanisa kwenye maombi.
He cannot lead the church to the prayer.
Unaweza kufanya vitu vingine vyote,
You can do all things.
mchawi akavumilia.
The witches can be patient.
Lakini ukianza maombi,
But when you start prayers, fasting, they run away from the church.
mifungo, anahama kanisa. Amina.
Amen.
Na hami vivi, anatafuta sababu.
They don't move just like that. They'll find some reason.
Mimi fulani amenikwaza.
Or so and so has annoyed me.
Mahubiri yale yamenikwaza.
Those preachers, those preaching have hurt me.
Ninaondoka.
I'm going.
Ili watu wote mjue kuna mtu kamkwaza, lakini sio,
So that everybody knows that, oh, someone has hurt them, but that's not the case.
ana sababu zingine nyuma yake.
They have got another reason behind it.
Kuna mtu nasema naye hapa leo?
Is there somebody I'm talking to here?
Amina, amina.
Amen, amen.
Mchawi, sehemu ya tatu ya kumpata,
A witch. A third way to get the witch.
nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Kwa sababu ya muda, acha nipige hatua haraka haraka.
Because of the time, let me push it.
Tunaona mahali hapa Yesu anaponya mtu
We see this place. Jesus healed one person.
mmoja. Bas.
That's it.
Kwa nini ameponya yule?
Why did he do that?
Mungu anafanya kazi kwa malengo.
He does things for purpose.
Anaponya kwa malengo.
Jesus heals people for a purpose.
Anaokoa kwa malengo.
He delivers you for a purpose.
Amina.
Amen.
Aponyi tu alimradi.
He just doesn't do healing for the sake of doing so.
Sio kama manabii wa uongo wao kazi yao ni maombezi muda wote.
Not like these fake prayers all the time, fake preachers all the time. It's a prayer, prayer.
Safari ya kwenda mbinguni
Journey to go to heaven
ni ya mtu peke yake.
is only one person.
Peke yako.
Only.
Ni tofauti na safari kutoka Afrika kuja hapa.
It's different with journey from Africa to here.
Tukija huku kutoka Afrika, tunakuja wengi kwenye ndege.
When we come here from Africa, we come a lot of us in the plane.
Na wachawi, na walevi, na washarati,
And the witches, and the drunkenness, and the fornicators.
wote tumekuja nao.
We all came together.
Amina.
Amen.
Na lakini safari ya mbinguni
The journey to heaven, you are one person alone.
ni peke yako. Kwa hiyo kwenye masuala ya wokovu
So things of born again, you must be careful.
inabidi uzingatie sana. Uangalie wito wako ni nini kwenye kanisa.
Ask your calling in the church, what is it?
Jiulize.
Ask yourself.
Unaja kumuuliza mchungaji, Mungu umenileta hapa mimi nifanye nini?
Don't ask pastor. God, you brought me here to do what?
Kitu gani nitafanya ili wewe ufurahi?
What can I do for you to be happy?
Nataka kujua hicho.
I want to know that one.
Mwenye masikio
With the people with the ears should hear it.
na asikie. Mungu anapoita anatuita purposely.
When Jesus called you, he calls us for reason.
Amina.
Amen.
Atamuita mrefu,
He will call the tall people, the shorter,
mfupi, maskini,
the poor, the rich,
tajiri na watu wa saizi ya kati.
and all sorts of sizes.
Anachagua.
He chooses.
Kwa hiyo Mungu anapokuita anasema uje vile ulivyo.
When God calls you, he says, come the way you were.
Katika kitabu cha Wakorintho inazungumza hivyo.
In the book of Corinthians talks about that.
Ya kwamba kila mtu aangalie jinsi alivyoitwa, aje vile vile alivyoitwa.
That everybody looks at themselves and come the way they are.
Kwa hiyo Mungu anapotuita ana makusudi na sisi.
So when God calls us, he has a reason with us.
Hatuiti kwa bahati mbaya.
He doesn't call for the sake of calling us.
Hauokoki kwa bahati mbaya.
They doesn't born again for God has a purpose with you.
Mungu ana malengo na wewe. Amina.
Amen.
Sasa jukumu lako kujua kwa nini Mungu amenileta hapa na usinipeleke kule.
Now it's your work to know why God has brought me here, not the other way else.
Kwa nini umenitoa kwenye dini yangu ya kwanza ukanileta hapa?
Why you brought me to my first religions, you brought me here to the Pentecost.
Kuna tofauti nilichokuwa nafanya kule na ninachofanya hapa?
There's a different, was there any different what I was doing there and what I'm doing here?
Ukiona vinafanana, unamuuliza Mungu.
If you see they're equal, ask God.
Unamuuliza Mungu, ingia kwenye maombi.
You ask God.
Kwa nini kule nilipokuwa na hapa sijaona tofauti?
When I go to prayer from that place and this place, I've not seen different.
Ndivyo ulivyoniita nikaa hivi.
Is this what you brought me to be like this?
Hebu nionyeshe nini kimenileta hapa.
Show me what brought me here.
Nataka kujua mapenzi yako ni nini.
I need to know your wishes.
Nataka kujua kwa nini umeniita.
I need to know what you called me here for.
Amina.
Amen. If you ask yourself, God will see this person has a wisdom.
Ukijiuliza, Mungu ataona huyu mtu ana maarifa. Atakujuza kusudi lako.
He will fulfill your need.
Lakini kama unakuja tu kama ulivyokuwa Katoliki, ulivyokuwa kwenye dini kule,
If you just come the way you are in those religions,
na hujui chochote kinachokuleta hapa huko vile vile,
and you don't know what brought you here, you're just the same.
huna mabadiliko yoyote,
You've got no changes.
Mungu hafanyi kazi na watu kama hao.
Jesus doesn't do work with people like that.
Atakuacha ufurahi, atakuacha uburudike, mwisho mbinguni hutaenda.
He will leave you to be happy, enjoy. In the end, in heaven you will never enter.
Ni lazima ujue
You must know.
kwanza Mungu umenileta, umeniokoa niende mbinguni.
First, God, you brought me here to go to heaven.
Nitaingiaje mbinguni?
How am I going to heaven?
Sifa zipi za kwenda mbinguni?
Which quality or credit to go to heaven?
Nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
What shall I do to be able to inherit the kingdom of God?
Hebu angalia Luka.
Look in the book of Luke.
Luka 18.
Luke 18.
Luka 18.
Luke 18.
Luka 18, mahali hapo Luka 18
Luke 18, verse 18.
mstari wa 18. Nisomee aliyepaona? Yes. Mpe mic, mpe mic, mpe mic.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima milele?
Aha.
Amen.
Ameulizaje huyo? Eh? Eh? Hebu rudia bwana, hawajakusikia wao.
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Unasikia huyo?
Can you hear that?
Anamfuata Yesu kwa kusudi.
He follows Jesus for reason.
Amina.
Amen.
Amen.
Na anamuuliza
And he's asking, what shall I do to inherit the kingdom of God?
nifanye nini ili niweze kuingia mbinguni? Unajua kuna watu wanafikiri mbinguni tunaenda kiholela.
You know there's some people thinking in heaven you just go anyhow.
Ukisema Bwana asifiwe basi unaingia.
When you say praise the God, then you go to heaven.
Kukuja huku Ulaya
To come in this Europe, to go America,
kwenda Amerika kuna vigezo na masharti.
there is a quality of credentials when the rules, and you must fulfill them all.
Lazima vyote uvifate. Utaomba visa,
You'll ask for the visa.
utakubali ukaguzi kwenye viwanja vya ndege.
You'll have to accept the be checked around in the airport.
Haijalishi wewe ni mtu mkubwa ama mtu mdogo,
It doesn't matter, you're older or young, but everybody will queue with your luggages aside.
lakini wote utakuta kwenye foleni na mzigo wako pembeni, si ndio? Unaenda mwenyewe au na mzigo wako?
Are you going on your own or with your luggages?
Na mzigo wako.
You go with your luggage.
Amina.
Amen.
Na mzigo wako pembeni.
With your luggage beside you.
Unapanga foleni.
You queue.
Unazungushwa kwenye zile kamba.
You are being put in that belt, camp belt.
Unasogea na mzigo wako.
You move with your luggage.
Unasogea na mzigo wako.
You move with your luggage.
Haya, angalia kamera.
Now look at the camera.
Weka vidole hapa.
Put your fingerprint here.
Weka vidole hivi.
Put this finger here.
Unafuata ufuate?
Are you following or not?
Unafuata kabisa.
You follow.
Haya, utaambiwa sasa kipi kinakuleta huku Uingereza?
You'll be asked, now what brought you here in England?
Unajibu hayo maswali.
You answer those questions.
Una tiketi ya kwenda kurudi?
You have got ticket to and fro?
Ni visitor au ni mtu amekuja kutibiwa?
Are you a visitor or you've got for treatment?
Maswali ya kutosha.
A lot of questions.
Unajibu kulingana na visa yako inavyosema.
You answer according to your visa dictate.
Ukiona umepita pale unasema okay, you are allowed.
If you say you pass this, oh, you're allowed.
Kupita. Amina.
Amen.
Ukipita, sasa ndio nimepata kibali cha kuingia Marekani.
Once you've gone through, you say, oh, fine. Now I've got permission to get in.
Kibali cha kuingia Uingereza.
Permission to get in England.
Kibali cha kuingia Sweden.
Permission to go to Sweden.
Kibali cha kuingia Australia.
Permission to go to Australia.
Amina.
Amen.
Na unafuata maelezo yale yote na vigezo.
And you follow all those credentials and structures.
Ukipanda ndege ya Australia, unajaza kwenye ndege kabla ya, labda saa 2 kabla ya kutoa, kila mtu anatakiwa ajaze.
When you take a flight to Australia, you fill all the credentials regarding to the travel while you're in the plane.
Amina. Na unafuata ufuate.
And you follow or not.
Sasa mbinguni unafikiri utaenda hivyo kweli jamaa?
Now you think to heaven you go like that.
Yaani unalewa.
While you're drunk.
Unafikiri unaenda mbinguni.
You think you're going to heaven.
Unazini.
You fornicate.
Unafikiri unaenda?
You think you're going?
Una boyfriend kwenye kanisa.
You've got a boyfriend in the church.
Unalala na kijana kabla ya kuolewa.
You sleep with a boy before you get married.
Alafu unafikiri unaenda kwa sababu unapiga gitaa, kwa sababu unaitwa mzee wa kanisa, kwa sababu unaimba kwaya na umeridhika, wala ujiulize hivi nitaingia hivi mbinguni kweli?
And you're thinking you're going to heaven because you're playing instrument, because you're being called an elderly, because you're singing in the choir. You're very happy. You're not asking yourself a question, will I really enter the kingdom of God?
Kwa maisha haya kweli mimi ninaenda?
With this kind of way of life, really am I going to enter?
Ujiulize.
Ask yourself.
Ukiwa una nia ya kwenda mbinguni,
If you really have ambition to go to heaven, you cannot settle.
utatulia. Ndani mwako utakuwa na wakwa.
In here, you'll be having a fire burning.
Je, hii ni madhabahu sahihi?
Is this a correct altar?
Lakini uko kwenye maji na mafuta, umelizika.
But you're in oil and water.
Upo unaabudu sanamu, umelizika.
You are there worshiping statues. You're just happy.
Wako watu wanakataa kubatizwa kwenye maji mengi kwa wamelizika.
There are some people who are rejecting to be immersed in the water. They're happy.
Wanaimba.
They are singing.
Wanaimba.
They are singing.
Wanamtukuza Mungu.
They glorify God.
Wewe Mungu mkubwa.
You are the great God.
Chukua makofi yangu.
Take all the problem.
Chukua nguo zangu.
Take all my clothes.
Sikiza sauti yangu.
Listen my voice.
Hatuendi mbinguni kwa mambo haya.
We can't go to heaven with that one.
Angalia zile credentials.
Look all the credentials, the qualities.
Amina.
Amen.
And required. Ujaze mule.
Fill in that paper.
Natamani.
Hallelujah.
Nahubiri mpaka machozi. Usipojiangalia, huku kuimba kwa hakutakupeleka mbinguni kabisa.
If you don't be careful,
Kupiga drum wala Mungu hatavisikia hivi vitu.
Putting drumming, you'll never go to heaven.
Ukitaka kujua Biblia katika maandiko yanasema mtu mmoja akiokoka
If you want to know the Bible in writing, it says if one person is born again,
mbingu inasimama.
the heaven opens.
Lakini ukiimba hivi,
But if you sing just like that,
unaruhusiwa kuimba lakini sio kitu cha msingi cha kukazana.
you are allowed to sing, but not quite important.
Unapoingia kwenye race, kwenye mashindano, unatafuta bronze au
When you go to the competition, you are looking for bronze or
medal. Bronze au gold.
gold. Gold.
Amina.
Amen.
Kila mtu analenga gold.
Everybody is looking for gold.
Akikosa kosa apate bronze.
If you just miss a silver or bronze.
Akikosa kosa apate fedha.
So if they don't get it, get money.
Amina.
Amen.
Kila anayeingia kwenye mbio anatamani kile ambacho kimeshikwa na mtu.
Everybody goes to rest wants that thing that has been held by that person.
Sasa sisi kwenye wokovu tukiingia,
And when we go to the salvation, this is a race.
hii ni race. Amina.
Amen.
Hii sio tournament, hii ni race.
This is just not a tournament, but it's a race.
Amina.
Amen.
Unatakiwa ushike kile ambacho kimeshikwa na Yesu.
You are supposed to hold what Jesus has held it.
Kwa hiyo unatakiwa ujiulize chumbani kwako, kwenye maombi binafsi, wala usimsubiri mchungaji, wala usimsubiri mhubiri.
Just ask yourself a question. In your bedroom, in the prayer, personal. Don't even wait for the pastor. Don't wait for the preacher.
Mwambie Mungu, mimi nataka kuishi maisha ya kwenda mbinguni.
Tell God, I want to live the life to take me to heaven.
Haya maisha ya uasherati nitafika?
This life of fornication, will I be able to enter?
Haya maisha ya uongo nitafika?
The lying kind of life, will I be able to enter?
Haya maisha ya kufuata baba tu nitafika?
In this life of following my father, will I be able to get there?
Nahitaji uniokoe.
I need you to save me.
Amina.
Amen.
Sasa mtu wa namna hiyo atapenda neno.
Now people like that, they would love the word of God.
Hata kama amechoka kiasi gani na kazi za dunia,
No matter how much they're tired with the work of this world, they will have time to listen to the word of God.
atapata muda wa kulisikia neno la Mungu. Atalisha roho yake.
He will feed the soul.
Amina.
Amen.
Mwenye masikio, safari ni ya peke yako.
With the ears, the journey is for your individual.
Baba atakuwepo,
Your father will not be there.
mchungaji wako atakuwepo, askofu wako atakuwepo, naye atakuwa kwenye foleni.
Your pastor will not be there. Your bishop will not be there. And he too will be queuing.
Tukienda kwenye foleni kuingia kwenye nchi za watu,
When we got the queue to go to other people's country,
kila mtu na safari yake.
everybody is individual.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo uhitaji faraja,
So you don't need comfort.
unahitaji mahubiri ya kweli.
You need the true gospel.
Hata kama yatakuumiza, much better umie,
Even if they hurt you, it's better for it to hurt you.
lakini ujue kweli.
But you know the truth.
Huenda ukaokoka na moto wa milele.
Possibly you will be saved with a heavenly fire.
Amina.
Amen.
Mimi huwa nalia wakati wote, naambia Mungu, nataka kwenda mbinguni.
Me, I do cry. I just want to go to heaven.
Sije nikafanya kazi zote za afu nikaenda ukanitupia kwenye moto wa milele.
I shouldn't be doing all this work. Then I end to hell.
Kuna faida gani ya kuzurura namna hii alafu utanichoma moto?
What is the problem? What's the necessity of me going round like this, then I'm going to be fired?
Mimi nataka kufika kwako.
I want to come to you, oh Lord.
Nitafikaje?
How can I come to you?
Nifanye nini?
What do you want me to do?
Mungu aliniambia,
God told me,
kafanye kazi yangu.
do my job.
Niletee roho.
Bring the souls.
Amina.
Amen.
Niletee roho.
Bring the soul.
Roho nyingi zinapotea.
A lot of souls are lost.
Nenda kanitafutie roho, usizirudi kwangu.
Go and find the soul, this one soul.
Rudisha roho hizi.
Bring these little souls.
Sasa tukiwa pale Tanzania,
Now, when we were in Tanzania,
kila TV ni manabii hawa wa maji na mafuta.
every preacher are these people regarding oil and water.
Ukituni radio ni maji na mafuta.
When you tune the radio, you'll find oil and water.
Uchungu nilio nao, nikamwambia Mungu, nataka kuwazuia hawa.
The pain that I have, I told God, I want to prevent these people.
Hawa ndio wanapoteza watu.
These are the people making people lost.
Hawa kondoo wanashinda wanaangalia haya tu.
These are sheep. They spend time looking at these people.
Hawana kitu mbadala.
They've got nothing else.
Hawana neno.
They've got no word.
Kila siku utapona.
Every day you'll be healed.
Kila siku utaenda Amerika.
Every day you go to America.
Kila siku nimeona mchawi wako.
I've seen your witch.
Kila siku nimeona una gari tatu ziko nyuma yako.
I've seen 3 cars behind you.
Nimeona ni nyota zako imechafuliwa.
I've seen your stars have been messed about.
Haya Mungu yamewaharibu watu hawa.
These things are spoiling people.
Hebu nipe neema mara hii tu.
Give me grace for
Nianzishe TV kama ya kwao, lakini nihubiri neno pase.
so I can start television just like theirs. So I can preach the truth.
Ile uchungu ndio nipelekea nikaanza kumobilize watu ndani ya kanisa langu kwamba lazima tufanye kitu.
That's the pain you gave me. And I started speaking to people, we must do this thing.
Lazima tujue kila kitu.
We must know everything.
Lazima tuwakomboe hawa watu.
We need to deliver these people.
Hawa watu tukiwaachia hawa watahubiri utumbo huu.
If these people, we leave them, they will preach rubbish.
Watahubiri takataka hizi.
They will preach rubbish.
Twende, inawezekana.
Let's go. It's possible.
Pesa ni nyingi, lakini Mungu atatusaidia.
Money is a lot of money. But God will help us.
Twende tupigane na Wamisri hawa.
Let's go and fight with the Muslims.
Twende tupigane na Wafilisti hawa.
Let's go and fight with these Philistines.
Twende tupigane na wana wa Amoni hawa.
Let's go and fight with them.
Twende.
Let's go.
Wale watu wakahamasika.
Those people was motivated.
Wakasimama kama mtu mmoja.
They stood up like one person.
Tukaanzisha utaratibu kufanya hadithi kuwa fupi.
And they stood at the structure to make a story to be short.
Leo tuna TV inaitwa Harvest.
Today we've got a television called Harvest.
Amina.
Amen.
Inaitwaje? Harvest TV.
Harvest TV.
Hii ukienda pale Tanzania hakuna asiyejua.
This TV, when you go to Tanzania, nobody doesn't know it.
Kwenye zile local TV, lakini tuko mpaka nchi zote za Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika.
All the local TV and all other countries of Africa and South Africa and North Africa, they see that TV.
Wanaona ile TV, watu wengi wakakomboka.
A lot of people have been delivered.
Wakasema, sasa hili ndio neno la kusikia.
They said, this is the word to be listening.
Hii ndio madhabahu sahihi.
This is the correct altar.
Hawalali usiku kucha.
They don't sleep all night.
Wanafuatilia.
They follow it.
Roho zinaokoka.
Their souls are getting delivered.
Roho zikabadilika.
The souls are being changed.
Watu wakasema tunataka neno kama hili.
People said, we need word like this.
Kwa hili tutafika mbinguni.
For this word, we're going to inherit the kingdom of God.
Kaanza kuwapinga hawa.
Started to fight them.
Mwisho wa habari ikawafikia.
And the end, the message got to them.
Una mtumishi hapa anaharibu kazi zetu.
There's this man of God here. He's spoiling our job.
Anaharibu kazi zetu.
He's spoiling our job.
Vikao vikafanyika.
The meeting was done.
Wakatafuta wafanye nini?
They found solution what to do.
Mungu akawagawanya ndani ya nafsi zao.
They divided in their, and they were not successful in their plan.
Hawakufanikiwa katika lengo lolote. Tukaendelea kuhubiri.
We continue to pray.
Tukakazana kabisa.
We fight, continue to fight.
Amina. Mwisho wote tunavyozungumza, ile kitu inaendelea kupenya kupenya kwa nguvu kubwa.
As we talk now. And those structures continue to go every day and every day with strength.
Kila siku iendayo kwa Mungu tunavuna.
And we are harvesting souls to God.
Tunavuna watu. Tunakomboa watu.
We are delivering people.
Tunawatoa kwenye maji na mafuta.
We take them out of oil and salt.
Tunawatoa kwenye dhambi.
We take them from sin.
Nikasema yes, yes.
We said, yes, God.
Kumbe inawezekana.
So it's possible.
Lakini lazima uwe determined.
But you have to be determined.
Amina.
Amen.
Uamue, kila kitu ni kuamua.
Everything you must decide.
Ukitaka mbingu inawezekana.
If you need heaven, it's possible.
Mbingu ni nyepesi kabisa.
It's very simple.
Lakini amua leo.
But you must choose today.
Amina.
Amen.
Tell your neighbor, where will you spend your eternal life?
Mwambie rafiki yako muda gani unapoteza.
Wapi utamalizia maisha yako?
Where will you end your life?
Wapi? Wapi?
Where?
Mbona msemi mna kigugumizi? Mmenitia mashaka.
You have worried me.
Mmenitia mashaka.
You've worried me a bit.
Jamani, mmenitia mashaka. Yaani hata kujibu kwamba naenda mbinguni hamna kabisa. Maana ungesema unaongea Kiswahili hatukuelewi, lakini kuna na Kiingereza hapo.
If you say, we can't understand Swahili, but there is English, we are expecting the answers to come out.
Nilitarajia majibu yatoke. Au mnataka niseme Kibembe?
Oh, you want me to speak Kibembe?
Mnataka niseme Kifurero?
You want me to speak Kifurero?
Jamani, lazima ujue ukitaka mbingu inawezekana kabisa.
You must know if you need heaven,
Lakini ubaki na mke mmoja, mume mmoja.
you must remain with one wife, one husband.
Amina.
Amen.
Lazima ubadili mienendo yako
You must change your ways
ili Yesu akukaribishe makaoni pake.
for the Lord to welcome you.
Mwenye masikio mwisho, mwisho tunaona Yesu
You must change. Those with the ear must hear. Last, we see Jesus.
alimfuatilia yule mtu aliyepona
He did the follow-up to those people who got healed.
Kwenye kanisa, akamkuta anasali, akamwambia umekuwa mzima brother,
In the church, he found them praying. He asked me, have you been okay?
usifanye dhambi tena.
Don't sin again.
Sin no more.
Sin no more. Usifanye dhambi tena.
Amina.
Amen.
Akasema ukirudia
He says if you repeat it again,
zile dhambi zako za kwanza, magonjwa yako yatakuwa makubwa kuliko yale ya kwanza.
all those sins, your sickness will be even greater than that.
Umekuwa mzima, usifanye dhambi tena.
You have been healed. Don't sin again.
Amina.
Amen.
Sasa uzima tunaupata hapa leo.
Now the healing we are getting here today.
Yesu amemkuta mtu amelala, hakumwagia maji,
Jesus, he found someone asleep. He did not pour them water.
hakumpa chumvi.
He didn't give them salt.
Alisema neno tu.
He told them what?
Unataka kuwa mzima?
Do you want to be healed?
Sema simama wewe.
He told them, stand up and go.
Hivyo tu.
That's it.
Na hapa tutasema neno.
And here we're going to say word.
Wewe ambaye ni mgonjwa, utatembea hapa.
You who are sick, you will walk here.
Miguu yako itatiwa nguvu hapa.
Your leg will be empowered here.
Vitu vinavyotembea vitakimbia hapa.
Those things that are walking in your body will go.
Mikono yako iliyokufa ganzi itarudi hapa.
You have got numb hands who will come back.
Macho yako yasiyoona utaona hapa.
You are blind will be able to see.
Unanitazama kwenye TV, yale mateso uliyo nayo yatakimbia hapa.
Those who are watching me on TV, all difficulties you have, they will run away here.
Kwa neno tu hili utapona.
By the only word, you'll be healed.
Amina.
Amen.
Mpo ndani ya safina ama nje ya safina?
Are you inside the ark or outside?
Nitarajia mngepiga makofi na vigeregere. Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa kwa Pastor Eme jana.
I was in Pastor Eme's church yesterday.
Wakaja watu nikamwambia mnapona hapa. Walifikiri ni masiala.
I called them, I told them you're going to be healed here. They thought it's a joke.
Walifikiri nitawaombea sana niwakandamize.
They thought I would pray for them so hard and press them down.
Walifikiri nitawapiga ngwara mitama ili wadondoke.
Oh, I will do like that for them to, so that they can fall down.
Nikasema naomba sasa hivi.
I just told them I'm praying just now.
Sasa hivi unapokea hapa.
Just now you're going to receive now.
Weka mkono kwa kichwa.
Put your hands on your head.
Wewe mama mmoja alikuwa hawezi kulala ubavu.
One woman was not able to sleep on one leg.
Nikamwambia lala ujiviringishe
And I told them, roll yourself down here.
mpaka ninamaliza mahubiri, wewe zunguka tu, jiviringishe tu.
Until I finish my preaching, you cannot stand up. Just keep rolling.
Ni mama mzito hivi.
He's a heavy mother.
Nilale, nikamwambia lala.
So, can I sleep here? Yes, yeah.
Jamani, kuna watu wanaona aibu.
Dear, there's some people, they feel ashamed.
Utakaloambiwa na Yesu fata.
When Jesus tells you something, just do it.
Nikikwambia ruka, ruka.
If I tell you jump, jump.
Fanya zoezi, fanya.
Do your exercise, do it.
Amina.
Amen.
Usijiangalie wewe ni nani.
Don't look at yourself who you are.
Mradi unaumwa, unataka kupona.
If you are still healing, you need to be healed.
Uzima hauwezi kuangalia mimi nimevaa suti au nimevaa nguo gani.
The healing that doesn't determine what you're wearing or who you are.
Mara tu unanyanyuka. Mara tu unafanya zoezi.
Complete, you get stand up. You do your exercise.
Mara tu unakimbia.
Often you run away.
Muda mfupi utasikia umepona.
Shortly you see yourself you're healed.
Yule mama akajiviringisha pale.
That woman rolled over there.
Nikamwambia kalale, utalala kama usingizi wa mtoto.
And I told her, go to sleep, you will sleep like a baby sleep.
Na leo ametupa ripoti, kweli ameshuhudia kwa ujasiri kabisa kwamba amelala kama mtoto.
And today he told us he slept very well. That she slept like a baby.
Kwa jina la Yesu, bila maji wala
In the name of Jesus, without water, neither oil.
mafuta. Na wewe ukiamini hapa Bolton
And you, if you believe here in Bolton, you are going to be healed.
unapona. Wangapi wanaamini leo wanakwenda kupokea muujiza wao?
How many people are ready to receive their miracles?
Wangapi wanaamini leo wanakwenda kupona mbele za Bwana?
How many?
Haleluya.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako.
Stand with your own feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your own feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your own feet.
Okay. Simama kwa miguu yako. Na dakika kama 15. Simama kwa miguu yako.
Stand on your own feet.
Ndio. Weka mikono yako juu mbele za Bwana.
Put your hands up.
Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Say, Jesus, I ask you to forgive me.
Mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Nimekengeuka kwa mawazo, kwa kufikiri na kwa kusema.
Thinking,
Nisamehe.
forgive me.
Nipe maisha mapya katika jina la Yesu.
Give me a new life. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu. Ndio. Unajifahamu ni mgonjwa?
You know you're sick?
Come close to me.
Come close over here.
Nisogelee hapa nikuombee.
Come near.
Anayeumwa ni wewe.
Come near and receive your prayer. Whoever is sick is you.
Anayeumwa ni wewe.
It's you who are getting sick.
Usimwangalie jirani yako, wewe ndio unayeumwa, unalala chumbani kwako peke yako.
Don't look at your neighbor. It's you who are getting sick. You sleep in your bedroom alone.
Sogea hapa, njoo nisogelee hapa.
Come near here. Closer to me.
Aha, sogelee tu hapa, hapa panatosha.
Just come near.
Sogea hapa, nisogelee hapa.
Come near to me, please.
Nisogelee hapa. Anayeumwa aje hapa nimwombee bure.
Whoever is not feeling very well, come here. It's free.
Bure.
Free.
Bila maji wala mafuta.
Without water, neither oil.
Kwa jina la Yesu unasimama unaenda.
By the name of Jesus, you stand up and go.
Amina.
Amen.
Nisogelee hapa, piga hatua uje hapa.
Come near, come near, come near.
Piga hatua uje hapa.
Put a step forward.
Kwa jina la Yesu tu unaenda kupokea muujiza wako.
In the name of Jesus only. You're going to receive your miracle.
Mateso yako yanaondoka kwako leo.
All your difficulties are disappearing today.
Haijalishi ni mwanakwaya au ni nani, wewe piga hatua.
It doesn't matter you're a singer or you're the one who are sick.
Anayeumwa ni wewe. Mwenye mateso ni wewe.
It's you who have got difficult.
Wakati unalala vibaya hakuna mtu anayekuangalia.
When you're sleeping badly, nobody's looking at you.
Si mchungaji wala askofu.
It's not a pastor or bishop.
Maumivu ni ya kwako.
The difficulty is yours.
Piga hatua hapo, pokea muujiza wako.
Come forward, you receive your miracle.
Piga hatua hapo, pokea muujiza wako.
Come here, receive your miracle.
Piga hatua hapo, pokea muujiza wako.
Step forward to receive your miracle.
Piga hatua hapo, pokea muujiza wako.
Step forward to receive your miracle.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya. Weka mkono juu ya kichwa chako. Kanyaga mkono juu ya kichwa chako. Ninaomba saizi na unafanya zoezi hapa na maumivu yako yanaondoka hapa sasa hivi.
I'm going to pray just now when you do exercise. And your difficulties and your pain will disappear now in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya mama huyu. Tazama mateso aliyo nayo ya miaka nenda miaka rudi. Yesu, mfungue maradhi haya. Muhurumie kama yule aliyekuwepo kwenye birika la Bethesda. Apone mara, ajitwike godoro lake aende nyumbani. Kama ni uvimbe, kukosa mtoto, ni nguvu za giza ziame. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya mwanamke huyo. Kama anasumbuliwa na tasio, kama anasumbuliwa na estoma, Yesu mguse mama huyu sasa hivi apokee uzima. Mateso ya ame kwa jina la Nazareth. Pokea kuanzia uwayo mguu mpaka utosi wa kichwa. Kazi za kichawi, magonjwa moyo ya kichawi ya ame. Bwana Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareth, naachilia uzima juu ya baba huyu. Mateso aliyo nayo, nguvu za giza ziame. Kuanzia sasa uwe mzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naachilia uzima juu ya mama huyu, mateso aliyo nayo, miaka nenda miaka rudi, naachilia uzima kuanzia uwayo mguu mpaka utosi wa kichwa, apokee uzima. Majini ya hame, pepo mahaba ya hame, toka majini, toka ndani ya watu hao, toka mapepo, toka nguvu za giza, katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Haya, do something you could not do before. Usitoke hapa, bado operation inaendelea. Fanya lile ambalo huwezi kufanya. Ulikuwa huwezi kuinama, inama. Huwezi kutembea, tembea. Usitazame watu, wewe mtazame Yesu hapa tu ndio anaonekana hapa.
You've not been able to bend down, bend down.
Huko chini ya uvuli wa Yesu.
You've not been able to do anything. Just do the things that you've never done.
Fanya lile ambalo huwezi kufanya. Anza kufanya.
Do the things you've never done.
Tatizo lako lilikuwa nini? Pressure. Hebu jikague sasa. Waambie nipigieni muziki hapa. Wakupigie mdundo ujisikie. Maneno yote hapa. Endelea, hebu kimbia mpaka kule. Kimbia mpaka kule alafu urudi hapa. Na wewe kimbia mpaka kule urudi.
Run all the way there, then come back.
Kimbia kabisa, usiangalie mtu. Wewe tatizo lako lilikuwa nini? Kichwa. Endelea kufanya zoezi wewe.
Go, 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 go back. Keep running, keep running, keep running. Back forward, please. Go back. Go back then come forward.
Ha.
Run back then come back.
Hebu tikisa kichwa chako hapo hapo unapona. Mbona mjafanya zoezi la kutosha? Nataka utembee. Wewe unasumbuliwa na nini?
Tena. Fanya zoezi tena. Twende tu. Usijali. Endelea kufanya tena. Njoo, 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 usiwaruhusu. Njoo hapa, njoo hapa kwanza kwanza. Endelea kusimama. Operation inaendelea. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Uzima huu ni wa kwako kwa jina la Yesu. Uzima huu ni wa kwako kwa jina la Yesu. Uzima huu ni wa kwako kwa jina la Yesu. Uzima huu ni wa kwako kwa jina la Yesu. Amen. Asante wanakwaya. Muda wetu ni mchache kidogo. Hebu tusikie kutoka kwenu. Utaona sparks of healing imeingia. Amina. Cheche za uponyaji zimeingia. Haleluya.
You see something has gone through you.
Niambie dada, mic iko wapi? Niambie mic iko wapi? Ndio. Asante. Hello, hello. Haya, njoo mshikie basi. Niambie dada, jina lako nani?
Tell me what's your name.
Jina langu Nyota.
Nyota.
My name is Nyota.
Unakaa wapi?
Bolton.
Bolton.
In Bolton.
Tatizo lako lilikuwa nini kubwa?
Yenye inanisumbua sana kwa ni pressure na estoma
Pressure. Ya kupanda, ya kushuka?
ya kupanda.
Ya kupanda. Ikikusumbua inakuwaje?
Vizunguzungu, leo naenda mbio mbio, bia mingi tu.
Bia mingi tu. Sasa uzima wako ndio huu hapa. Baada ya maombezi hapa, umerukaruka, umefanya zoezi. Unajisikiaje?
Sikuwa nasikia mbaya lakini ni nakuya tu juu huko sema inanisumbua samoya iko niko sawa. Yeah, ndio lakini toma jana ilikuwa inaniuzi sana.
Ni jana tu.
Ya.
Ni jana tu. Tunataka mtu anayeumwa muda mrefu.
Peko sasa inakuya.
Yaani mimi nataka kuombea hapa watu ambao wamelala miaka 18 chini. Sio jana tu, muhimu wa tumbo ungeenda hospitali ingepona.
Attention niko nayo.
Hapa nataka wale wagonjwa. Amina. Kama unaumwa magonjwa ya kawaida unaenda hospitalini kwanza, ikishindikana kule ndio unakuja hapa.
Amen.
Haleluya.
Pressure ina miaka 8 na ugonjwa wa pressure.
Miaka ndio nataka nisikie mambo kama haya.
My pressure is 8 years.
Lakini.
Haya, sikiliza, kama ningeendelea kuwepo ningeendelea kukuattend. Sasa nimekuombea hapa. Nenda kajipime. Ndani ya wiki moja rudi hapa utoe ushuhuda kwamba kwa kweli baada ya maombezi yale mimi ni mzima wa afya.
After 1 week, go and test and come back here and give the testimony in the church.
Amina. Bwana akupe uzima wako kwa jina la Yesu. Ndio, zungumza. Wewe tatizo lako lilikuwa nini?
Naisha kwa Bolton.
Ndio.
Niko na siku nyingi sana mgongo iko inanisumbua na miguu.
Siku 4.
Siku nyingi sana.
Siku nyingi sana. Kwa miaka kama mingapi?
Ni miaka mingi. So, yeah, ndio.
Miaka mingi sana. Haya.
Miguu, magoti na mkono.
Baada ya maombezi sasa kufanya fanya zoezi hapo umejisikiaje?
Sijasikia vizuri sana, lakini nina imani kama Mungu atatenda.
Umejisikia vizuri? Uko bie au hujawa bie?
Siyakuwa bila, lakini nina imani Mungu atatenda.
Hakuna kitu ambacho kimeingia kwako?
Ndio.
Kimeingia.
Ni tofauti.
Chukua hicho ndio bie. Hicho ndicho kinachoanza.
Ndio.
Amina.
Amen.
Ukipewa sindano unapiga, unachoma ngapi? Moja au mbili?
Moja.
Wewe unapiga 7. Unakunywa vidonge sio kimoja, vingi, mpaka ugonjwa wako unafanya nini? Unatoka.
Nimepona.
Baada ya maombezi kuna kitu kimeingia, umeinama, umeinuka, huo ndio uzima wako.
Amen.
Tumia ulimi wako kukili uzima, utakuwa wa kwako kabisa.
Amen.
Utatoka hapo utakuja kushuhudia kwamba baada ya mtumishi wa Mungu kuomba, mimi ni mzima. Amina. Yesu kupe uzima uwe wa kwako, hata wengine wakasikie kwamba wamepona kutoka kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Niambie mama, tatizo lako ni nini?
Tatizo langu ni mgongo na mguu.
Miaka mingapi umeteseka?
15.
15.
Mguu inakuwa
Aha. Mgongo miaka mingapi?
5.
15. Ndio. Hebu niambie, baada ya maombezi hapo, nimekupa mazoezi hapa kidogo, maumivu yamekuwa mengi, lakini nini kimeingia kwako?
Kwa kweli sijajisikia sawa, lakini na imani Mungu atanisaidia nitakuwa sawa.
Yaani kuna kitu kimeingia huko vile vile kama ulivyokuja.
Ya,
Bado unasikia maumivu. Shika mic. Ondoka na uzima wako. Baada ya sasa Yesu akupe uzima huu, urudi tena kushuhudia mahali hapa katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Haya, tumeishia hapa. Maombezi yamefanyika kwa hao waliokuja mbele tu, wataenda watarudi hapa mbele yetu, mtaendelea kusikia uzima kutoka kwao katika jina la Yesu. Yule achana naye. Tumeshazungumza naye. Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo yeye nilimwombea, niliombea ni hao waliosimama mbele. Watakuja bwana mzee nani? Gasto atakuja kushuhudia hapa tena mbele ya macho yenu kwamba kweli wamepokea uzima.
For those who have been prayed, they're the ones that stood here. But those people come back and give the testimony to Gasto here that really now I'm healed.
Yesu amekwisha fanya. Haleluya. Mwisho kabisa, Umekuwa mzima, usitende dhambi.
Finally, you've been healed, don't sin again.
Kwa sababu ukipona ukarudia dhambi,
If you are being healed and repeat the sin, those diseases will return.
bila shaka magonjwa yako utasema sijapona, ameniombea mtumishi sijapona.
You say, man of God have prayed for me, but come back.
Usirudie dhambi.
Do not return to your sin.
Wewe ulioko Manchester, wewe ulioko hapa, wewe ulioko Amerika, wewe mwenye mgongo,
You who are in Manchester, you were here in Bolton, in America, and the person with the back pain, with the stomach pain, don't sin anymore.
mwenye tasio, usifanye dhambi tena, na utamwona Mungu amekutendea jambo
And you see God has done something in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Asante, Bwana wabariki. Nirudishe mic kwa mchungaji ajaje bado.
Thank you. God bless you so much. I will
Haya, wakati tunamsubiri mchungaji tusimame juu.
return the mic.
Wakati tunamsubiri mchungaji tusimame juu. Au yuko mwakilishi wake?
Can we stand up when we stand waiting for the pastor?
Pastor Akili tunamsubiri hapa. Ha, ndio uko wewe. Ndiye yeye ndio yuko. Okay, sawa. Basi nikukaribishe wewe uendelee na mambo mengine yanayofuata, muda sio rafiki.
Welcome you to continue.
Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumekula, tumeshiba,
We have eaten and we are full.
na mtumishi alikuwa wazi,
And the man of God was wise.
na neno lake la mwisho alituambia kila aliye na sikio
And his last word that he gave us is that he who has ears, they shall listen.
na asikie. Kinachobaki ni mimi na wewe
What is left is for you and me
kuangalia hayo ambayo mtumishi wa Mungu amesema kweli
to look at what the man of God has said.
tunayafanya.
Are we truly doing it?
Eti usimame uchukue godoro lako na uondoke.
He has said, stand up, pick up your mat and walk.
Nafikiri wenye kuwa na mahitaji na magonjwa wameshachukua godoro zao na wameondoka.
I believe that all of those who were sick, they've now picked up the mats and they're walking.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
May God bless you, man of God.
Sijui kanisa mnasema nini kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
The church, I don't know what you say to the man of God.
Mungu ambariki sana.
Amen.
Kila mara anakuwa baraka kwetu.
Amen.
Bila kupoteza muda.
Without wasting time,
Amen. Bila kupoteza muda tutaenda kufika kipindi cha kutoa sadaka zetu.
without wasting time, we're going to go into a time where we're going to do offerings.
Na wale ambao wamesahau sadaka zao
Those who have forgotten the offerings,
wasisahau, watatoa hata online.
don't forget you can do bank transfer.
Na Mungu atubariki.
May God bless us.
Waimbaji karibuni.
Singers, welcome.
Wanapokaribia watumishi wa Mungu tunashangilia kwa makofi na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame, tusimame tafadhali. Tutoe sadaka zetu na tumsifu Mungu. Wachungaji tu ndio wamesimama, watu wote wamekaa. Yeah, vijana wa Yesu ndio wamesimama. Na mimi niko na wangu. Yaani Mama Tunda amesimama. Mama Josephine ndo wazee bashasimama. Bajene wanga wanaikala chini. Bafie ba Yesu walisimama. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya samani si damu ya nyama. Damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya samani si damu ya nyama. Damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu.
Damu ya thamani si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa,
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu.
Sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa,
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu.